Mnavyofahamu, GST walikwisha kutoa kitabu cha kuelezea madini yote yanayopatikana hapa nchini Tanzania kwa mikoa na wilaya nchi nzima. Kazi hii imefanyika na ni kazi ambayo pia imekuwa ikiwaongoza vizuri wadau kwenye sekta ya madini. Leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya jambo lingine kubwa la uzinduzi wa kitabu cha madini ya viwandani, madini viwanda 43 yanayopatikana hapa nchini. Miongoni mwa madini hayo yapo pia madini ya kimkakati ambayo hivi sasa yana mahitaji makubwa duniani ambayo yanatumika katika viwanda vya teknolojia, na madini hayo ni kama madini kinywe ambayo ni graphite, lakini madini tembo heavy mineral sands, lakini vile vile lithium, nickel, manganese, chuma, helium, copper na vile vile madini adimu rare earth elements. Kitabu hichi pia kimeainisha kwa upana taarifa nyingi ambazo nitazisema baadaye, lakini kama nilivyotamka awali, katika madini 43 ambayo yanapatikana hapa nchini, madini viwanda yako ambayo yana mahitaji makubwa sana duniani sasa tunafahamu, na kupitia kitabu hichi pia itakuwa ni mwendelezo wa kuikuza na kuiendeleza sekta ya madini nchini Tanzania, lakini vile vile na kubaini maeneo ambayo yamejaliwa rasilimali hii. Ndugu zangu waandishi wa habari, katika madini kinywe ambayo yana uhitaji mkubwa sana hivi sasa duniani katika kutengeneza betri za magari ya umeme, kupitia kitabu hichi pia tutapata nafasi ya kuweza kufahamu madini kinywe hivi sasa duniani ya mahitaji yake kwa mwaka ni tani milioni 6.5 milioni, lakini dunia inazalisha tani milioni 1.2 kwa mwaka, na mzalishaji mkubwa ni China. China anazalisha asilimia 64 ya madini kinywe yote duniani. Lakini kwa Afrika mzalishaji mkubwa wa kwanza ni Madagascar, anazalisha asilimia 13 ya mahitaji yote ya madini kinywe duniani. Wa pili ni Msumbiji, anazalisha asilimia 10 ya mahitaji yote ya madini kinywe duniani, na watatu ni Tanzania. Tanzania anazalisha asilimia 0.64 ya mahitaji ya madini yote ya kinywe duniani. Lakini kwa Tanzania tunayo miradi mingi ya madini kinywe ambayo haijaanza, ambayo ikianza itatutoa Tanzania kutoka kwenye nafasi yetu hii ya watatu Afrika tukasogea juu kidogo. Tunayo miradi zaidi ya 7 ya madini kinywe ambayo baadhi ipo katika hatua za mwisho na mingine ipo katika hatua za kutoa leseni, ambayo naamini ikianza italeta mapinduzi makubwa sana na kuifanya Tanzania kuwa ni sehemu ya wazalishaji wakubwa wa madini kinywe hapa barani Afrika. Lakini pia Tanzania imejaliwa kuwa na gesi ya helium ambayo ina mahitaji makubwa sasa duniani. Tuna miradi ambayo inaendelea chini ya kampuni mbili ya Noble Helium na Helium One ambao wapo Songwe na vile vile mkoa wa Rukwa. Tuna visima ambavyo vimeshachimbwa pale Itumbula na kazi ya utafiti inaendelea vizuri, na nilikuwa napata taarifa katika uzalishaji wetu, ukiacha nchi ya Marekani na Mexico na Urusi, lakini Tanzania pia itakwenda kuingia kwenye ramani kuwa pia kati ya wazalishaji wakubwa wa gesi ya helium, kwa maana concentration hydrocarbon ya kwetu inaonekana kuwa inatupa nafasi ya kuwa kati ya nchi vinara wazalishaji wa gesi hii kwa tafiti ambazo zinaendelea, na matumizi ya gesi hii ndio inatumika katika vifaa vya hospitali vya kitabibu, hasa katika ile mashine maarufu kama MRI.
Musa Daniel Budeba ni mtendaji mkuu wa Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania, Na kama mlivyoona muda mfupi uliopita, tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri ametuzindulia kitabu chetu cha madini viwanda ambacho kina madini takribani 43, na haya ni baadhi ya madini ambayo ni muhimu na ya kimkakati yanayohitajika kwenye matumizi mbalimbali kama alivyokwisha kusema Mheshimiwa Waziri huko duniani. Kama graphite ameieleza kwa kina vizuri zaidi. Na hii ni mwendelezo wa jukumu la Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania kuishauri serikali, kwa maana kwamba kumshauri waziri mambo yote yanayohusiana na kijiolojia. Na tunapofanya tafiti zetu huwa tunazizalisha na zinakuja kwenye mfumo wa taarifa ambazo zinatumiwa na wawekezaji wote wa ndani pamoja na nje ya nchi wanapokuwa wanakuja kuwekeza miradi. Sasa tunaishukuru serikali na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali yake kwa kuendelea kutuwezesha bajeti, na sisi ndio inatupa nguvu ya kufanya tafiti, lakini ndipo tunaleta matokeo ambayo tunayaandika kwenye mfumo wa vitabu na takwimu zake zinakuwepo.